Mwanamke mmoja Violet Hassan, mkazi wa mkoa wa Singida, amefariki dunia kwa kupigwa na radi wakati akifanya ngono na mume wa mtu katika jumba ambalo halijakamilika. Mwanamke huyu ambaye naye ni mke wa mtu, mkazi wa kijiji cha Maswea, wilaya ya Ikungi, adaiwa alikuwa akifanya tendo hilo na Hassan Nzige kabla ya kukumbwa na dhoruba hiyo iliyomwacha mwanaume huyo na majeraha ya miguu wakati mwanamke huyo akipoteza maisha. Mwenyekiti wa kijiji kulipotokea mkasa huo, Saidi Hongoa, amekiri kutokea kwa tukio hilo katika kijiji chake mnamo tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2021 majira ya jioni, muda mfupi kabla ya mvua kuanza kunyesha. Mwenyekiti huyo amesema kwamba kilichofanya kubaini tukio hilo ni baada ya mwanaume huyo kupiga kelele za kuomba msaada baada ya kupatwa na majeraha hayo, huku mwanamke huyo akiwa haongei na kuwa alikuwa amekwisha kupoteza fahamu. Akinukuliwa amesema kuwa radi ilipiga kabla ya mvua kuanza kunyesha, wakati huo wapendanao hao wakiwa kazini, akimaanisha kuwa walikuwa wakifanya mapenzi, na wote wawili walikimbizwa katika zahanati ya kijiji cha Ndurungu, wakati mwanamke akiwa ameunguzwa vibaya katika maeneo ya shingoni na mgongoni na mwanaume akiwa ameunguzwa miguuni. Lakini walipofikishwa waliambiwa mwanamke alikuwa tayari amekwisha kupoteza maisha papo hapo katika eneo la tukio. Amesema baada ya kutokea kwa tukio hilo, juhudi zilifanyika katika kumjulisha mume wake, yani mume wa mwanamke huyo aitwaye Manase Nkungu, alikuwa mbali na eneo hilo, lakini aliposikia akasema kuwa amesikitishwa na tukio hilo. Diwani wa kata ya Ndunguru kulipotokea mkasa huo, Terezia Daudi, amesema kuna kila dalili kuwa marehemu Violet alifariki papo hapo kwa vile aliunguzwa sehemu nyeti za mwili wake, japo ilikuwa ni ngumu kuelezea. Mume wa marehemu Manase Nkungu akiwa na masikitiko amesema kuwa hakutegemea kuwa angepata pigo kubwa la kusalitiwa na mkewe, lakini pia kifo chake katika kipindi ambacho alikuwa akimwamini mkewe. Bwana huyo amesema kuwa mkewe amemwachia watoto wanne na hivyo inampa wakati mgumu na namna gani anavyoweza kujipanga kwa namna ya kuweza kuwalea na kuwajenga kisaikolojia wanaye kutokana na historia ya kifo cha mkewe na hata watakapokuwa wakubwa. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Singida ACP Stella Mutabilwa amesema hakufikiwa na taarifa hiyo, akidai kuwa wahusika huenda waliamua kumaliza kisa hicho kwa kuwazika na kuchukua hatua nyingine za kimila, kwa kuwa hakuna mpaka sasa ambaye anatuhumiwa kwa mauaji hayo. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Tupe komenti yako, weka tu hapo chini, sisi itatufikia. Lakini pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya kusubscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo kila tunapoweka story basi inakutaarifu kuwa tumeweka na wewe pia inakufikia. Lakini pia unaweza kupata taarifa zetu kupitia blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi naitwa Harith Jaha.